Hili neno qabas tulitamke hivyo lilivyo kwanza, kwa sababu tukiisoma Qur'ani katika aya zake mbalimbali, katika Surat Al-Qasas tutaona neno lilotumika ni neno jingine, jadhwa. Kule pametumika neno jadhwa, la'alli atikum minha bikhabarin au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Katika Surat Al-Qasas neno lilotumika ni jadhwa, kwamba pengine nikawaleteeni jadhwa kutokana na moto ule ili mpate kuota. Lakini ukisoma katika surati An-Namli utaona matamshi yaliyosemwa ni saatikum minha bikhabarin, nitakuleteeni kutoka katika moto ule habari, taarifa, au atikum bishihabin qabasin, au nitakuleteeni shihab. Sasa haya maneno yana maana gani? Neno shihab lina maana ya kijinga cha moto ambacho mtu anaweza kukitumia hata kuangazia njia anapokwenda kama kuna kiza. Kwa hivyo si mujarradi wa kijinga tu, lakini kina ndimi za moto, kinaweza kumwangazia mtu. Hiki kinaitwa shihab. Ama neno jadhwa lilotumika katika surati Al-Qasas lina maana ya aljamratu, kaa la moto. Lakini neno qabas lina maana chochote utakachokitoa, taktabis minan nar, chochote utakachokitoa katika moto, sawa sawa ni shihab au ni qabas, yani ni kijinga au ni kaa, kinaitwa, au ni jadhwa, kinaitwa ni qabas. Yani chochote ambacho utakitoa sawa sawa ni kijinga cha moto au ni kaa la moto, kinaitwa qabas. Kwa hivyo kuna shihab, kijinga, jadhwa, kaa, qabas inakusanya kijinga na kaa. Sasa suali la msingi ni kwamba lipi ni lipi? Kwa nini iwe katika surati Al-Qasas maelezo ni kwamba Musa alisema kaa la moto, katika surati Taha kasema qabas, inaweza ikawa ni kaa au vile vile kijinga, lakini katika surati Namli iwe ni shihabi, ni kijinga cha moto. Je, kuna mgongano katika masimulizi haya? Hapa ukimpata mtu asiyekuwa Muislamu anayetaka kuijadili Qur'ani na kuikosoa, anaweza kujenga hoja kwamba sasa huyu Mungu wenu anayesimulia habari hizi, Musa aliyoyasema ni yapi? Alisema shihab au alisema qabas au alisema jadhwa? Sheikh Sha'rawi anasema inawezekana kabisa alisema yote, kwa sababu pengine aliyatamka zaidi ya mara moja, na hasa ilipokuwa anawashawishi wamsubiri mahala penye kiza, baridi kali, panatisha, kisha anawataka wamsubiri. Na inawezekana alilitamka zaidi ya mara moja. Si lazima iwe sentensi hii ya aya ndiyo exactly matamko ya Musa, bali yale maneno aliyoyasema alitamka kukusudia kwamba ataleta kijinga, mara nyingine akiwashawishi kwamba nitaleta kaa, tunaweza tukaota, ili iwe ni rahisi wao kumwachia aende awaache pale. Kwa hivyo hakuna hapa mgongano wowote ule. Lakini jambo ninalolihisi, wallahu aalam, na pengine hisia zangu ni sahihi, kwamba Musa hakuzungumza Kiarabu. Na kwa kuwa hakuzungumza Kiarabu, lugha zinatofautiana. Lugha inaweza ikawa ni pana zaidi kuliko nyingine. Na Mungu anapokuja kueleza kwa lugha ya Kiarabu, Anaeleza kwa mujibu wa ile lugha ya awali aliyoitamka na yale makusudiwa yake. Alikusudia qabas na alikusudia jafwa, alikusudia shihab. Na hii inawezekana kwa kiasi kikubwa, wallahu aalam, kwa sababu Qur'ani haifasiriwi kwa rai, lakini tadabbur ni jaiz katika Qur'an.